أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Sadaqa Allahul azim. Ndugu zangu watukufu Waislamu, kwanza kabisa tumshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia na kutuwezesha kukutana siku ya leo ya Ijumaa ndani ya msikiti wetu huu Shamsul Huda kwa ajili ya kutekeleza ibada ya Ijumaa. Na miongoni mwa ibada ya Ijumaa ni kutangulia hizi khutba ambazo husomwa khutba mbili za Kiarabu juu ya mimbar. Wakati huu huwa ni kutanguliza kuizungumza kwa Kiswahili, ili tukipanda juu ya mimbar, hata ikiwa yazungumzwa kwa lugha ya Kiarabu, yule ambaye hakubahatikiwa kufika madarasa atakuwa amesikia ni kitu gani kinachoelezwa, atakuwa ashasikia ni kitu gani kimezungumzwa katika khutba ya Ijumaa. Na kabla hatujazungumza chochote, kama ada, tuinueni mikono tumuombe Mwenyezi Mungu, wagonjwa wape afya, waliotangulia mbele za haki awasamehe madhambi yao, ayajalie makaburi yao yawe raudha min riyadhil janna, wenye dhiki na madeni awaondolee dhiki zao na madeni yao. Na sisi tulioko hai, Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema utakapofika wakati wetu wa kuondoka, tusiondoke duniani ila na kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ndugu zangu watukufu Waislamu, tumeingiliwa na mwezi wa mfungo sita, mwezi ambao ndani yake alizaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na unapoingia mwezi kama huu, takriban dunia nzima isipokuwa watu wachache, takriban dunia nzima watu hujishughulisha na kumsifu na kumtangaza Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa sababu ndugu zangu, lau sikuzaliwa yeye Mtume alayhi salam, tusingelifika hapa sisi tulipofika. Sisi leo kujiona kuwa tumetamadanika na kujiona kuwa tumeendelea ni baada ya kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wulida alhuda falkainatu diyau wa famu zamani tabassumun wa thanau. Alipozaliwa Mtume alayhi salam, kulizaliwa uongofu. Ulipozaliwa uongofu, ulimwengu ulicheka, ulimwengu ulitabasam, kwa sababu amezaliwa yule ambaye atautoa ulimwengu kutoka katika giza na kuupeleka katika mwangaza. Utukufu wa Bwana Mtume, ndugu zangu, haukuzungumzwa na Waislamu peke yake, bal hata wasiokuwa Waislamu wameuzungumza utukufu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika mmoja wao wale mustashirikin kwenye karne iliyopita, alipokuwa akimzungumza Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, alisema in kana rajulun qad arafa Allaha haqqa ma'rifatihi wa in kana rajulun qad akhlasa lillahi wa faniya fi khidmatihi biqasdin sharifin wa dafi'in 'azimin fa inna dhalika ar-rajula huwa Muhammadun nabiyul arab. Huyu bwana asema ikiwa kuna mwanadamu ambaye alimjua Mwenyezi Mungu haki ya kumjua na akamtumikia haki ya kumtumikia na akawa na ikhlas, haki ya kuwa na ikhlas, asema hakuna zaidi ya Muhammad ambaye ni mtume wa Waarabu. Na ni wengi walioandika kumhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule mmoja katika wazungu alipokuwa akikusanya watu 100 ambao wamefanya kazi ambayo imeonekana, watu 100, wakati akiwaandika, mtu wa kwanza alimwandika Mtume Muhammad, na yeye ni kafiri, si Muislamu, lakini kwanza amemwandika Mtume Muhammad, Nabii Isa amemwandika baadaye, kuonyesha ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam hatumzungumzi wala hatumsifu kwa sababu sisi ni Waislamu, bali hata wasiokuwa Waislamu walimkubali na walimtaja, walimwandika, kuonyesha ile utukufu aliokuwa nao na kazi kubwa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya. Lakini ndugu zangu, Mtume Muhammad alayhi salam, tunapozungumza mara kwa mara kwamba alikuwa ni mkubwa, ukubwa wake haukuanza baada ya kutumilizwa. Mtume alitumilizwa akiwa na miaka 40. Ukubwa wa mtume na utukufu wake haukuanza baada ya kutumilizwa, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam alianza kuonyesha athari za kuwa atakuwa mkubwa na atakuwa mtukufu kuanzia mtume ni mdogo yuwakulia. Na katika hizi dakika ambazo tuko nazo, tunataka tumwangalie Mtume Muhammad wakati akikulia, baadhi ya mambo ambayo alijipamba nayo na baadhi ya misimamo ambayo alijipamba nayo. Twayazungumza haya, pengine itakuwa Ni ramz, ni ishara ya mmoja wetu lau ataamua kumuiga Mtume Muhammad aweze kumuiga katika baadhi ya mambo ambayo Mtume alijipamba nayo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam katika mambo aliyojipamba nayo kuanzia utotoni akikulia, Mtume alijipamba na kutoyaabudu masanamu na kutofanya mambo ya upuuzi. Hakuna hata siku moja ambayo watu walimuona Mtume Muhammad yuwafanya mambo ya upuuzi. Hakuna hata siku moja ambayo watu walimuona Mtume yuwajishughulisha na yale mambo ya kiubarobaro ambayo utasema ni mambo ya kupoteza wakati. Kwa mfano, kwenda kukesha maharusini, watu waangalie watu wanavyocheza, Mtume hakujishughulisha na upuuzi huu. Kwa mfano, watu wanaopandisha nguo zao mpaka sehemu za siri, wengine ikawa zaonekana, haya ni mambo Mtume hakujishughulisha nayo. Na ndiyo ukisoma katika fiqhu sira ya Sheikh Muhammad Said Ramadhan Al-Buti, alipokuwa akimzungumza Mtume namna alivyokulia, asema aliwahi Mtume kupitiwa na mawazo na yeye apumbae kama namna mabarobaro wenzake wanavyopumbaa. Aliwahi kupitiwa na mawazo. Wakati mmoja Mtume yuatunga mbuzi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ilikuwa ni wakati wa jioni, na pale Maka kulikuwa kuna harusi ya kukesha, watu wacheza katika harusi kama ile. Na Mtume wakati huu, siku hii, alikuwa yuko na mwenzake watunga mbuzi pamoja. Mtume akamwambia huyu mwenzake, waonaje ukiwaangalia mbuzi leo, nataka na mimi niende nikaone kwani huku kwenye maharusi kwafanyika nini, watu wacheza vipi? Yule akamwambia nenda, mimi nitawaangalia mbuzi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka guu mosi guu pili, yuenda kuona hizo sherehe. Mtume Muhammad alipofika mahali yuwasikia zile ngoma, lakini hajaanza kuwaona wenye kucheza. Mtume sallallahu alaihi wasallam azungumza asema, nikashikwa na usingizi ambao sijaupata usingizi huo kuanzia nizaliwe. Pale pale nilipoketi nikapata usingizi hapo hapo. Mtume hakuamka mpaka siku ya pili, kushapambazuka, ngoma zishakwisha, ndiyo Mtume ameamka, akarudi, hakuweza kwenda kushughulika na michezo kama hiyo. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu alikuwa akimwandaa kuanzia utotoni, akimwandaa kwa mambo kama haya. Wakati wa kuijenga Al-Kaaba, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akishiriki. Mtume alijenga Al-Kaaba ikiwa Al-Kaaba ilijengwa Mtume na miaka 35. Ile Al-Kaaba kuanzia ijengwe na Nabii Ibrahim haikujengwa tena. Ilipokuja ile tufani ya Nabii Nuhu, Al-Kaaba ilipigwa na maji, ikawa sehemu nyingine zile kuta zina nyufa. Mtume alipofika miaka 35, Makureshi wakashauriana, kwa nini hatuijengi tena? Makureshi wakaivunja wakaanza kuijenga vile vile. Wakati wakiijenga, Mtume naye akawa washiriki. Mtume kazi yake ni wale wenye kuchukua matofali kuwapelekea mafundi, aende kule, manake ni kibarua, akabebe tofali alete. Mtume alibeba yale mawe mpaka kawa bega liko uchungu, lakini yuwabeba hivyo hivyo. Katika kule kubeba, wenzake wote wamepandisha zile nguo zao, vile vikoi, sehemu za mapaja hizi zaonekana. Mtume sallallahu alayhi wasallam na yeye alipojaribu kupandisha, Mtume akaisikia sauti amwambia Mtume akaisikia sauti amwambia, ustur auratak, stiri tupu yako. Mtume ikabidi ateremshe nguo, na hajakuwa ni mtume, ni mtu wa kawaida, Lakini Mwenyezi Mungu alikuwa yuamwandaa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa na miaka 12, aliposafiri na ammi yake wakaelekea Sham kwa biashara. Na si mara ya kwanza ammi yake Mtume Abu Talib kwenda Sham kibiashara, si mara ya kwanza. Lakini hii ilikuwa ni mara ya kwanza kwa Mtume kwenda Sham na ammi yake. Walifika mahali pana mti wakawa wapumzika. Kando kulikuwa kuna kijijumba cha padri, hawa makasisi hawa Mkristo ambaye mwenyewe wafanya ibada mahali pale. Yule kasisi baada ya kuangalia msafara akamtuma mfanyikazi akamwambia, nenda ukauambie ule msafara leo chakula cha mchana watakula kwangu na waalika. Na si mazoea, hana mazoea ya kualika watu. Msafara ulipokwenda, wale ikawa wamuuliza, kila mara sisi twasafiri hapa kwenda Sham kibiashara, huna mazoea ya kutualika chakula, kwa nini umetualika? Akamwambia, la, karibuni tule chakula. Akawa awauliza, nyote mmekuja? Wakamwambia tumekuja sote, lakini kuna kijana mdogo tumemwacha tuangalia mizigo. Akawaambia na huyo pia namtaka aje hapo. Akaenda akaitwa Mtume akaja. Baada ya kumalizika kula, aliketi faragha na Abu Talib, akamuuliza maswali kumhusu Mtume. Akamuuliza babake nani? Akamwambia babake mimi. Akamwambia huwezi kuwa babake, lazima babake awe ashakufa. Akamwambia ni kweli, babake ni ndugu yangu na ashakufa. Na maswali mengi. Kisha tarikhi yasema huyo bwana akamfuata Mtume akamuuliza swali, lakini swali lake alianza kumwambia, amwambia Mtume, na kuwapia na Lata na Uzza, yale masanamu yaliyoko Maka ambayo watu wameyafanya miungu, na kuwapia kwa Lata na Uzza. Mtume akamwambia la tastahlifni bihima. Na kipindi hicho Mtume na miaka 12, akamwambia usiniapie na hiyo misanamu. Hajapewa utumi, lakini anamwambia la tastahlifni bihima, usiniapie na hayo na hiyo miungu miwili hiyo masanamu. Na ndipo yule rahib padri akamwambia ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu mregeshe Maka haraka, hafai kuingia Sham, kwa sababu lao ataingia Mayahudi wamuone na waone kile nilichokiona mimi watamuua. Ikabidi Mtume alayhi salatu wassalam arejeshwe, watu waendelee na biashara zao. Kwa hivyo ukimwangalia Mtume kwa haya matukio tuliyozungumza, Mwenyezi Mungu alimhifadhi kuanzia utotoni. Hakushuhudia mambo ya upuuzi, tumetaja mfano wake, wala Mtume hakuwahi kuonekana sehemu zake za siri, tumetaja mifano yake, wala Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakuwahi kuwapa kwa Lata na Uzza kama namna tulivyoona hii baadhi ya mifano ambayo Mtume alikuwa nayo. Na ndipo hapa ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akapewa jina, akawa yuitwa As-Sadiqul Amin, mkweli tena muaminifu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hili jina kwa wakati ule na mpaka leo pale Maka ilikuwa ndio kama nickname yake. Yaani watu wakizungumza hawamtaji kwa jina Muhammad, watu walikuwa wakisema nimemuona ule As-Sadiqul Amin. Yaani Mtume alizungumza ukweli mpaka mji wa Maka ukamtambua kuwa Muhammad ni mkweli. Alikuwa ni mwaminifu mpaka watu Maka wakamtambua kuwa Muhammad ni mwaminifu. Na ndiyo maana ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipendekeza katika mji wa Maka. Kwa mfano, Hii miaka 35 tuliyosema Al-Kaaba ilijengwa Makka, kila kabila walikuwa wakijiona wao ni bora kuliko wengine. Kila kabila. Ilipojengwa ile Al-Kaaba, lilipofika ile Al-Hajarul Aswad, jiwe jeusi kuwekwa mahali pake panapostahiki kuwekwa, mabwana walitofautiana. Kila mmoja yuwasema sisi tuna haki ya kulichukua tuliweke mahali pake, na kila kabila likawa lina lazima, takriban makabila 12. Na zamani watu wakikasirika wakitaka kupigana walikuwa wakileta ndoo ambayo imejazwa damu, ikiwa kwa mfano ni damu ya mbuzi, huiweka ile ndoo, kisha kila mtu aje na upanga, ule upanga autie katika ile damu kwenye ile ndoo. Akiutoa ni vita, hakuna, kwa lugha ya Kiswahili hakuna mswalie mtume tena baada ya hapo, ni watu kupigana tu. Ndoo ikaletwa imejazwa damu, lakini kabla watu hawajaanza kutia panga zao, kukatokeza watu wazima wakasema, kwa nini tupigane? Tukaeni sisi tuangalie ule mlango wako ndani ya msikiti. Mtu wa kwanza atakayeingia basi huyu awe ndiye hakimu wetu. Huyu bwana akisema kabila fulani walichukue jiwe waliweke, sote tutaridhika. Watu wote wakakubaliana, rai nzuri, rai nzuri. Watu wakaketi waangalie mlangoni, atakayeingia wa kwanza nani? Ghafla yuonekana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuingia. Nafsi ya watu kumwona mtume wote wakafurahi, wakasema radhina bisadiqil amin, ikiwa atakayetoa hukumu ni huyu, sote tumeridhika. Kama kwamba lau mwenye kutoa hukumu angelikuwa ni mtu mwingine, kuna watu ambao wangelikataa. Mtume alitumia hikma gani? Mtume alifanya jambo watu wote wakaridhika. Mtume alitoa kishali chake akakitandika chini, kisha akalichukua lile jiwe akaliweka juu ya kishali, kisha akawaambia kila kabila toeni mtu mmoja. Wakatoa takriban watu 12. Kila mtu akashika kile kishali, wale watu wakainua wote kwa pamoja, wakainua. Ilipofika ile jiwe kuwekwa mahali pake, Mtume akalichukua yeye akaliweka. Kila kabila wakasema sisi tumeweka, sisi pia tumeshiriki, tumeweka. Lau si hikma ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, damu siku ile ingelimwagika, watu wangelikatana katana. Lakini Mtume alitoa hukumu ambayo hakuna kabila ambalo waliona kuwa wao wametengwa, bali kila kabila walijihisi kuwa na wao wamepata nafasi ya kuliweka jiwe jeusi mahali pake. Miongoni mwa ishara za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba alipendwa ni Mama Khadija radhiallahu ta'ala anha, ambaye alifanya biashara na Mtume alayhi salatu wassalam, biashara ya mudharaba. Biashara ya mudharaba ni mimi nije kwako unipe pesa tutakazokubaliana, ni 100,000 kwa mfano, niende kama ni Nairobi nikafanye biashara kwa muda tuliokubaliana, tujalie nifanye biashara mwaka mmoja. Baada ya mwaka nije na ile pesa, nije na 100,000 na nije na faida niliyopata, kisha nikuregeshee 100,000 yako, tugawanye hii faida. Tutaigawanya vipi? Ni vile tutakavyokubaliana. Tuweze tukagawanya nusu kwa nusu, tuweze tukagawanya wewe ukachukua thuluthi mbili, mimi thuluthi moja, tuweze tukagawanya mimi nikachukua thuluthi mbili, wewe ukachukua, vile tutakavyokubaliana. Mtume sallallahu alaihi wasallam biashara hii aliifanya na Mama Khadija, lakini kwa sababu Mtume alayhi salam alikulia kwa namna ambayo watu wamempenda, baada ya kumalizika hii biashara, Mama Khadija akamtuma rafiki yake anayeitwa Nafisa, akamwambia Nafisa, nenda kamuulize Muhammad, yeye ni kijana miaka 25, ni kipi kinachomzuilia kuoa?
Mbona haowi? Akikwambia haowi kwa sababu hana mali, mwambie yuwaonaje lau atapata mke ambaye amejitosheleza kimali, yeye aowe tu, yuwaonaje? Nafisa alipokwenda kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia ikiwa ni Khadija hakuna neno, lakini mpaka nishauri maami zangu. Akaenda akashauri maami zake, na kipindi hicho mama Khadija ni mwanamke kila mwanamume amemtolea jicho yuwamtaka, lakini mama Khadija hataki. Ni mwanamke tajiri, ni mwanamke mwenye nasaba, ni mwanamke mtukufu, kila mwanamume yuwatamani lau nitapata nafasi ni muoe Khadija. Nafasi hiyo akaipata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na ndio hapa ndugu zangu, mara kwa mara huwa twazungumza, ingawaje sisi katika mtizamo wetu wa Kiswahili twaelewa makosa. Katika mtizamo wetu wa Kiswahili, lau baba mtu mzima atamfuata barobaro ambaye amemuona amenyooka, ana kazi yake vizuri, yuatafuta riziki, lau mimi nitamfuata mmoja katika mabarobaro nimwambie nina binti yangu ndani ya nyumba, ashamaliza masomo, yuatafuta stara, na mimi nikikuangalia wewe mashallah unakuona waweza, kwa nini hauji ukamposa binti yangu? Mambo yatakuwa hafifu, hata usiogope, usione. Kwa mtizamo wa kisasa kutaonekana labda huyu baba amuone ule binti yake ana aibu, ana kasoro, au aona kwamba huyu binti labda ataketi ndani ya nyumba hatopata, itakuwa ni maneno ndani ya nje, awatangazia mabinti zake kuolewa. Au lau mwanamke atampenda mtu amfuate, amwambie mimi naona wewe ni mtu wanisulihi zaidi, kama nafasi iko ni wewe, ikiwa ni mambo ya maisha ni hivi hivi, tutabambanya hapa, tutaungaunga hapa, lakini almuhimu ni katika stara yako. Mtu ataondoka na mawazo, waona jua limemchapa, jua limemchoma vya kutosha, anjileta mwenyewe. Wakati mama Khadija radhiallahu ta'ala anha alipomuona Mtume kuwa ni mume anayemsuluhi, alimtuma Nafisa, akamwambia mama Nafisa, nitakie Muhammad. Na Mtume alayhi salam hakwenda kuoa bure, la, Mtume alitoa mahari, alitoa kile kinachoitwa cha wazee, vitu vyote vilitoka, khutba ya nikaha ilisomwa, Mtume akamuoa mama Khadija. Lakini tunachokizungumza, twazungumza namna Mtume alivyokulia kuanzia udogoni mpaka ikafika mahali kila anayemuona alikuwa yuwampenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Pamoja na haya ndugu zangu, pamoja na kupendwa kote huko na pamoja na watu kila mmoja kumwangalia Mtume kwa jicho la kumtukuza, siku Mtume alipopata dawa, alipotumilizwa, alipoambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram, Mtume alibadilika. Alibadilika vipi? Mtume hakuangalia kwamba watu wanipenda, bali Mtume alikuwa amesimama na haki. Mkinipenda ni hivi, msiponipenda ni hivi. Tofauti na sisi, ukishakujijua wapendwa, kuna baadhi ya mambo hutoyazungumza kwa sababu ya kuogopa baadhi ya watu. Lakini Mtume alipoambiwa fasda bima tu'mar, toboa, weka wazi, Mtume alipanda katika Jabal Safa, akawaita jamaa zake bila ya kuogopa. Mtume akawauliza jamaa zake, je, nikiwaambia chini ya hili jabali kuna msafara wa maadui waja kwa lengo la kuwapiga nyinyi, mtanikubalia? Mtaniamini? Wakamwambia Mtume, naam, tutakuamini. Ma jarrabna alayka kadhiban, hatujawahi kukusikia ukizungumza urongo. Mtume akamwambia, basi mimi kuanzia leo nawafahamisha, mimi nimetumilizwa, mimi ni mtume wenu, jiokoeni nafsi zenu na adhabu ya moto. Watu wote wakanyamaza kimya, ila Abu Lahab peke yake ndiye aliyemwambia Mtume, tabban laka ya Muhammad, maangamivu ni yako. Alihadha jamaatana, yenu umetukusanya utueleze mambo haya, upuuzi upuuzi haya. Ikateremka tabbat yada Abi Lahabin mpaka mwisho.
Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuogopa tena watu, na ndiyo maana Makureish walipomwendea Abu Talib ammi yake Mtume, walipoona Mtume Muhammad alayhi salam sasa yuwakubalika Maka, na wanaomkubali ni mabarobaro, mabarobaro ambao wakishakumkubali Mtume hakuna ambaye yuko tayari kurudi nyuma, kila mmoja ndio yuendelea. Wakamfuata Abu Talib wakamwambia, imma umkanye mtoto wa ndugu yako au sisi tupambane na yeye. Yale maneno yalimshtua Abu Talib, ammi yake Mtume, akaona hivi ni vita vyaja na mwanangu yuko peke yake, watu ambao wamemwamini ni kidogo. Akamuita Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akamwambia Mtume, naomba haya mambo unayoyazungumza zungumza, kuyatukana masanamu, kuambia watu kwamba hawana akili, wakiabudu masanamu hawana akili, punguza haya maneno kidogo, manake jamaa wankuja wakanieleza hivi hivi mpaka mwisho. Mtume alizungumza yale maneno yake maarufu bila ya uoga. Mtume akamwambia, ya ammu law wada'u ash-shamsa an yamini wal qamara an yasari ala an atruka hadha al-amra lan atrukahu hatta yudhhirahu Allahu au ahlika dunahu. Amwambia ammi yake, wallahi ammi yangu, lau watalichukua hili jua waliweke upande wangu wa kulia niwe nateketea, wauchukue mwezi wauweke upande wangu wa kushoto iwe nateketea, kwa lengo la mimi kuacha hii da'wa, kutangaza la ilaha illa Allah. Amwambia siwezi kuacha, imma nife au Mwenyezi Mungu hii dini aidhihirishe. Ni moja kati ya mawili, hakuna la tatu. Ammi yake akamwangalia Mtume. Mtume baada ya kumaliza yuondoka kwenda zake. Ammi akamwangalia Mtume wakati yuatoka, akamwambia njoo. Akamwambia nenda, zungumza utakacho, tukana masanamu yao, zitukane akili zao, mimi niko na wewe na hakuna chochote. Angalia ile namna Mtume baada ya kupata utumi tu, namna alivyosimama katika haki bila ya kuangalia chochote. Mtume ameketi kwenye Alkaaba, ameswali mwenyewe, ameketi wapumzika. Makureshi wako kando wamwangalia Mtume. Utba ibn Rabia akawaambia wenzake, leo nataka nizungumze na huyu Muhammad huyu. Akamwambia sawa. Kaondoka guu moja guu pili mpaka mbele ya Mtume. Akamwambia Muhammad, umekuja na dini ambayo hatuijui, umekuja na maneno ambayo hatuyafahamu, umekuja umezigawanya nyumba, mtoto ankufuata wewe, baba hataki. Nyumba nyingine mke ankufuata, mume hataki. Nimekuja na mambo nataka nikufahamishe. Ikiwa haya maneno yako ni kwa sababu wataka ufalme, niko tayari tuzungumze na jamaa, wewe uwe ndiye mfalme. Hatuwezi kutoa amri yoyote mpaka wewe utoe amri. Ikiwa hayo unayoyazungumza ni kwa sababu wewe ni maskini, huna pesa, tuko tayari sisi tukufanyie mchango mpaka hapa Maka uwe ndiye tajiri kuliko watu wote. Ikiwa hayo unayoyazungumza haya ni kwa sababu wataka upate mke mzuri, mke mchanga, Khadija na miaka 40 ukimuoa tayari mtu mzima. Ikiwa lengo wataka upate mke mchanga, tuko tayari sisi tukutafutie binti mdogo mzuri, hakuna anayefika kwa uzuri, tukuozeshe. Na ikiwa haya unaoyazungumza una jini, huyo jini akikupanda kichwani huwa hujielewi, ndio wazungumza zungumza la ilaha illallah, la ilaha illallah, subhanallah, la, ndio huyu jini wa kusumbua. Tuko tayari sisi tukutafutie madaktari bingwa, matabibu wakutopoe hili jini, walitoe walitupile mbali baharini. Yazungumzwa haya na Mtume kimya, yuamwangalia Utba ibn Rabia. Alipomaliza Mtume alimwambia ushamaliza? Akamwambia naam. Mtume akamwambia mimi pia nisikilize na yangu ya kuzungumza.
Akamwambia bismillah. Mtume akaanza bismillahir rahmanir rahim, tanzilun minar rahmanir rahim, kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyyan liqaumin. Mtume akaanza kumsomea suratu Fussilat, hakuzungumza maneno mengine. Mtume akaisoma suratu Fussilat. Utba kuanzia ameketi yuwasikiliza kwa ile raha na ule utamu wa Qur'ani, akaweka mikono huko akaitegemea, akawa yamsikiliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hapa ndio uelewe ule utamu wa Qur'ani. Mtume aliposoma, alipofika ile aya fa in a'radu faqul andhartukum sa'iqatan mithla sa'iqati 'adin wa thamud, waambie Muhammad hawa makafiri, mmoja wao ikiwa ni huyu Utba aliyoko mbele yako, waambie fa in a'radu, wakikengeuka, waambie andhartukum, nimewahofisha sa'iqatan, kimondo, mithla sa'iqati 'adin wa thamud. Ikiwa hamutoniamini, Mwenyezi Mungu atawaletea kimondo cha adhabu kama kimondo kilichowateremkia kina Adi na Thamud. Mtume alipofika hii aya, alipoimaliza, Utba akaruka akamshika mdomo Mtume, amwambia tosha, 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 usiongeze mengine, ikiwa ni mambo ya vimondo tena. Akaondoka. Wakati yuarudi, watu wakamwangalia, kina Abu Jahal wakasema, jamaa huyu alivyokwenda sivyo anavyorudi, ankwenda mwingine, hiyo arudi mwingine huyu. Alipowafikia wakamwambia, vipi, ushasilimu? Kwa sababu ulivyokwenda sivyo unavyorudi. Akamwambia, la, sijasilimu, lakini jamaa amenisomea maneno, wallahi mizizi yake imethubutu na vitagaa vyake vina matunda mazuri, na alichokinisomea baadaye lazima kitadhihiri, watu watake wasitake, lakini mimi kusilimu bado sijasilimu. Huyu ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia misimamo aliyokuwa nayo. Tumezungumza kwamba Mtume alikulia malezi akapendwa sana katika mji wa Maka, lakini tukasema Mtume Muhammad huyu huyu aliyependwa katika mji wa Maka alifikia mahali alipotumilizwa, Mtume alijenga misimamo, hakuangalia watu kwamba wampenda. Mtume aliangalia ile misimamo ambayo itamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu, huyu ndiye mtume wetu alayhi salatu wassalam, na ndiye ambaye huu ni mwezi amezaliwa, na hii ndiyo Qur'an, na huu ndio ufasaha wake namna ulivyo. Wacha Qur'an, hata maneno ya mtume yalikuwa ni matamu. Mtume ameketi siku moja, akaja bwana mmoja ambaye ni tabibu, yuko Maka. Yule bwana akamwambia Mtume, jamaa wananiambia wewe ni mgonjwa, atakutibiwa, kwa hivyo nimekuja nataka nikutibu. Mtume akamwambia, kwani watibu vipi watu wewe? Akamwambia watu wengine huwa wanawatibu na maneno, wengine mpaka miti miti, madawa madawa, mizizi mizizi, lakini wewe nikikuangalia wewe nitakutibu na maneno. Mtume akamwambia bismillah, tuanze. Yule bwana akasema yake, akasema akasema akasema. Mtume amwangalie. Alipomaliza Mtume akamwambia, mimi nataka nikutibu wewe. Watakunitibu vipi? Mtume akamwambia nisikilize. Mtume akaanza, hasomi Qur'ani. Mtume yasema tu, asema innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Mtume akakoma hapa. Yule bwana akamwambia hebu rejelea tena. Nani yatibiwa hapa? Mtume akarejelea. Alipomaliza akamwambia Mtume, nisilimishe. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ndugu zangu, huu ni mwezi wa Mtume inshallah, na kila mwezi na kila Ijumaa tukikutana, tumeazimia mara hii tutakuwa tukimzungumza Mtume tu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumeanza leo na Ijumaa ijayo inshallah tukikutana itakuwa hatuna cha kuzungumza katika majuma haya Zaidi ya kuangalia sehemu katika sira za Mtume na kumzungumza, kwa sababu ni haki yake azungumzwe. Vijana wengi hatumsomi Mtume, vijana wengi hatumjui Mtume, lakini tukimzungumza kama hivi twaweza tukaondoka na mawili matatu ya kumwelewa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu inshallah tuafikie kwa tuliozungumza. Mwenyezi Mungu atubarikie na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.